Kisiwa hiki ni suala ambalo China na Marekani kwa kiasi kikubwa wamekubaliana kutokukubaliana juu yake kwa miongo kadhaa. Serikali nyingi haziitambui Taiwan kama nchi, lakini Taiwan ina bendera yake na jeshi lake, na rais wake anasema kuwa Taiwan ni nchi. Ina visiwa vilivyo umbali wa kilomita 2 tu kutoka China, lakini China inasema kuwa Taiwan yote ni sehemu ya China na haijawahi kupinga uwezekano wa kuichukua kwa nguvu. Na ikiwa hilo litatokea, Taiwan itakuwa inamtegemea mshirika wake mwenye nguvu zaidi, Marekani. Lakini ingawa Marekani huuza silaha kwa Taiwan, sera yake inatakiwa kujibu maswali kuhusu iwapo itakilinda kisiwa hicho kama hivi.
I never comment on that. I don't comment on anything because I don't want to ever put myself in that position.
Hali ya Taiwan ni ya kipekee na yenye utata, na ili kuelewa chochote kuhusu hilo, tunahitaji kuanza na somo fupi na la haraka kuhusu historia ya kisiwa hicho.
There's been many, many phases over 300 years. It was under Dutch rule for a few years in the 17th century. It was then part of what we call the Qing Empire in China. And then it was part of the Japanese Empire from 1895 to 1945.
Mwishoni mwa vita ya pili ya dunia, Japan ilishindwa vita na Taiwan ikakabidhiwa kwa Chiang Kai-shek, mshirika wa Marekani na kiongozi wa Chinese Nationalist Party. Lakini walikuwa katikati ya vita vya wenyewe kwa wenyewe na wakomunisti wa China wakiongozwa na Mao Zedong. Mwaka 1949 wakomunisti walishinda na wakaanzisha Jamhuri ya Watu wa China. Wale waliokuwa wanachama wa Chinese Nationalist Party walikimbilia Taiwan pamoja na zaidi ya wakimbizi milioni 1. Lakini vita hivyo havikuwahi kumalizika rasmi.
What we were left with was effectively two Chinas. Both the governments in Beijing and in Taipei were claiming to be the legitimate representative of China.
Mgawanyiko uliopo leo kati ya Taiwan na China ulianzia hapa, na Marekani ilihusishwa kutokana na kile kilichotokea kwa mshirika wake mwingine, Korea Kusini. Mwaka 1950, Korea Kaskazini ikiungwa mkono na China na Umoja wa Kisovieti ilivamia Korea Kusini.
As South Korean forces moved up to stem the invasion, the world saw the challenge. Communism was on the march.
Marekani ilitaka kujiepusha na vita yoyote barani Asia baada ya kupigana huko katika vita vya pili vya dunia. Lakini iliamua kutuma majeshi kusaidia Korea Kusini.
We are united in detesting communist slavery. We are determined to preserve our freedom no matter what the cost.
The United States regarded the spread of communism as a huge threat. And because of that, Taiwan, as a non-communist country, became an important ally.
Chiang Kai-shek alitawala Taiwan kidikteta, ambapo aliwafunga na kuwanyonga wapinzani wake. Lakini kwa sababu alikuwa na msimamo kama wa Marekani wa kupinga ukomunisti, kwa miaka 20 Marekani na Taiwan zilibaki kuwa na uhusiano wa karibu. Maelfu ya askari wa Marekani walipelekwa kwenye kisiwa hicho wakiwa tayari kukilinda. Lakini baadaye uhusiano wa China na Umoja wa Kisovieti, ambaye ni mpinzani mkubwa wa Marekani, ulianza kuvunjika na Marekani ikaona hali hiyo kama fursa.
Up until now, the U.S. had refused to recognize the legitimacy of the government in Beijing. But the two governments began to be driven by a shared desire to counterbalance the Soviet Union.
For President Nixon, a sudden change in schedule.
China haikuwa adui tena.
There can be no stable and enduring peace without the participation of the People's Republic of China and its 750 million people.
Mambo yalibadilika haraka sana kwa Taiwan, na si kwa sababu ya Marekani pekee.
At the United Nations, an historic moment.
Umoja wa Mataifa ulipiga kura kubadilisha ni nani atakayewakilisha China. Hadi kufikia wakati huo ilikuwa ni Taiwan, lakini wakawapa kiti hicho Jamhuri ya Watu wa China.
Now we are being deserted. We are being forsaken.
Kisha Chini ya viongozi wapya, Marekani na China zilizidi kuwa karibu zaidi.
The US-China relationship normalized in 1979. As a condition of normalization, the US then dropped its official relations with Taiwan. It was absolutely seen as an abandonment of Taiwan.
Marekani iliondoa majeshi yake kutoka kisiwa hicho, lakini ikasema itaendelea kuwa na uhusiano usio rasmi na Taiwan. Na huko Marekani, baadhi ya wanasiasa bado waliiona hali hiyo yote kama usaliti kwa mshirika wao. Bunge la Congress lilipitisha sheria ambayo ilisema kuwa serikali lazima iuze silaha kwa Taiwan ili iweze kujilinda yenyewe. Lakini Marekani iliweka mpaka wa kutokwenda mbali zaidi ya hapo.
It never stated clearly whether it would definitely come to Taiwan's assistance if it was attacked. It maintained this thing called strategic ambiguity, meaning that it was likely it would, but not completely certain.
Tangu mwaka 1979, utata huu wa Marekani haujabadilika, hata pale ambapo Taiwan yenyewe ilipobadilika. Katika miaka ya 1990 iligeuka kuwa demokrasia na ikaacha kudai kuiwakilisha China yote. Lakini msimamo wa China umekuwa daima kwamba Taiwan ni sehemu ya China.
台湾是中国的神圣领土，两岸人民血脉相连。
China inasema inataka muungano wenye amani na Taiwan, lakini haikanushi matumizi ya nguvu. Inaendesha mazoezi ya kijeshi mara kwa mara katika sehemu mbalimbali za bahari zinazozunguka kisiwa hicho. Mashirika ya ujasusi ya Marekani yanasema hayadhani kwamba uvamizi uko karibu kutokea, lakini kwamba China inaongeza uwezo wake wa kijeshi ambao inaweza kuutumia kuipoka Taiwan.
China has really scaled up its military exercises and threats vis-a-vis Taiwan. Chinese leaders also see the ability to return Taiwan to China as a test of its ability to break through Western containment.
Taiwan iko katikati ya kile kinachojulikana kama mlolongo wa kwanza wa visiwa. Inaunganisha pamoja kambi za kijeshi za Marekani zilizoko Japan na Korea Kusini na kambi ambazo inazoweza kuzifikia huko nchini Ufilipino. Tangu mwaka 2024, Marekani na washirika wake wameongeza doria za majini katika mlango bahari wa Taiwan. Moja ya tano ya biashara ya dunia inayofanyika baharini hupitia hapa. Chipu ndogo inayoendesha kifaa unachokitumia kutazama video hii huenda ilisafirishwa kutoka Taiwan kupitia mlango bahari huu. Taiwan ni mojawapo ya nchi zenye uchumi mkubwa zaidi barani Asia. Sehemu kubwa ya chipu za kisasa zaidi duniani hutengenezwa na kampuni moja ya Taiwan inayoitwa TSMC. Kampuni hii ni muhimu sana kiasi kwamba wengi wanaiona kama kizuizi dhidi ya uvamizi wa China.
Taiwan has this silicon shield because if you attack Taiwan, you attack this company, and everyone kind of relies on this company now.
Marekani inajaribu kupunguza utegemezi huu kwa kusaidia TSMC kuanzisha kiwanda hiki cha kutengeneza chipu zile zile, lakini huko Arizona. China pia inawekeza katika uzalishaji wa viwanda, lakini bado idadi kubwa ya chipu hutengenezwa Taiwan.
If that island were blockaded, that capacity were destroyed, it would be an economic apocalypse.
Hali hiyo iliigizwa katika tamthilia ya televisheni ya Taiwan kuhusu uvamizi wa kufikirika wa China, na tamthilia hiyo ilifadhiliwa kwa sehemu fulani na serikali ya Taiwan, ambayo katika ulimwengu halisi imeongeza mazoezi ya ulinzi na kuandaa raia kwa uwezekano wa mashambulizi. Lakini tafiti za maoni zinaonyesha kwamba watu wengi nchini Taiwan hawadhani kuwa China itaivamia hivi karibuni. Wengi hujitambulisha kama Wataiwani na sio wa China. Na wengi nchini Taiwan wanaona kuwa kuiacha hali kama ilivyo ndio njia bora ya kuepuka vita.
The majority support the status quo, which is not to have unification, but not to have independence either, to live in this ambiguous area, but at least relatively secure and stable.
Lakini kudumisha hali kama ilivyo kati ya Taiwan, China na Marekani ni uwiano unaohitaji umakini mkubwa.
Over the decades, the three parties have been able to preserve Peace and stability because of a willingness really to maintain ambiguities around Taiwan's status. But this question has become increasingly a point of contention between the US and China as competition heats up between the two powers.